Naam, mtazamaji wa Jamvi Online TV, lakini hapa tupo na Balozi
Celestine Christopher Liundi.
Liundi ambaye mmoja kati ya watu ambao tunaelezwa waliwahi kusoma na hayati Benjamin William Mkapa. Labda kwa kifupi sana anaweza akamuelezea alikuwa ni mtu aina gani kwake, na pengine katika masomo yao waliokuwa wakisoma anadhani kwamba vijana wa sasa hivi wanatakiwa kujifunza nini kutoka kwa hayati Benjamin William Mkapa. Baba, habari za saizi kwanza?
Mzuri sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Kuhusiana na swali lako ndio kusema tu, ndugu Mkapa bwana alikuwa kichwa, sikudanganyi. Shuleni alikuwa imara, kajikita vizuri sana, lakini na vile vile uimara huu wa kichwa ulifuatana vizuri sana na nidhamu. Alikuwa ni mtu ambaye nafikiri kutaka kwake kuwahi, hata leo hivi hata baada alipokuwa rais, kuchelewa katika mkutano wake yeye ni habari kubwa. Alikuwa siku zote anatangulia hata kabla ya wakati. Jambo ambalo lazima tujifunze ni kwamba kila kitu unapotaka lazima ujengee wakati. Kama huna wakati, kazi bure. Kwa hiyo kwa upande wa vijana nafikiri hili la kujifunza. Lakini la pili vile vile kwamba ameacha kitabu chake kile, hiki kipi alichokiandika kinachohusiana kuhusu maisha yake, ni kuwafanya vijana wasome. Itakuwa ni aibu kubwa kama vijana wa Tanzania leo wataacha kitabu kile bila kukisoma, itakuwa inatisha. Kwa hiyo ombi ni kwamba vijana hawa wakisome, wakielewe, na hata juhudi naamini baadaye zinafanywa kusudi kiandiko kwa Kiswahili. Mimi nafikiri tumeondokewa na jembe kubwa sana na pengo lake ni kubwa, lakini kwa sababu ni barabara ambayo sisi wote lazima tuipite, tumuombee tu wote kwa nguvu zetu zote. Mwenyezi Mungu ampokee, amweke mahali pema peponi.
Na katika kusoma kwenu, pengine kitu ambacho hutoweza kukisahau, moja kati ya matukio aliyokuwa nayo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ya faraja kipindi hicho, ambacho unaweza ukasema yule kweli alikuwa rafiki yetu, alikuwa rafiki yangu, hasa ilikuwa ni lipi hasa?
No, mila urafiki la jumla nitasema kwamba katika watu ambao aliikumbuka shule yake, bahati nzuri katika nafasi yake kama rais hakuisahau shule aliyosoma. Ilikuwa imeharibika, imeanza kubomoka hapa na pale, lakini yeye mwenyewe alipokwenda sasa, no, lazima ni karabati. Kwa hiyo kwa kuikarabati ni utaratibu mpya wa kuhuisha mambo. Mimi nalisifu sana kitendo lile. Wengine wangesema nimeshapita, nimemaliza shughuli zangu basi, lakini yeye akasema hapana, tujaribu kurekebisha, na akaifanya shule ile ikawa nzuri zaidi katika maboresho na urekebishaji.
Nikushukuru sana.
Mimi nakushukuru pia.
Pole na msiba.
Asante sote sote.
Asante. Naam, mtazamaji wa Jamvi Online TV, hivyo ndivyo unavyoweza kuona kwamba watu wanamzungumzia rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa wakati akiwa kwenye uhai wake alikuwa akifanya mambo makubwa na mazuri. Moja kati ya watu waliosoma naye, lakini pia moja kati ya watu ambao wamewahi kufanya naye kazi akiyaeleza hayo. Kwa hivyo mtazamaji, bado tuko hapa, tumepiga kambi katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, na tuone namna ambavyo tutaendelea kuhojiana na wengine.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.